Ni kama swala la Harmonize kumtajirisha mwanamke ambaye ataenda kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi liko serious sana tangia alivyoanza kusema kwamba ataamini kwamba atampa gari yule ambaye ataweza kumkubalia kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi, atamzawadia gari. Then akaja kusema kwamba before hawajaanza kuitana mke na mume, ni baada ya kukutana na vitu kama hivyo, maongezi ya awali yakishatokea, kitakachofuata ni kuweza kutengeneza rank, amini kwamba kuwa na usawa wa kimaisha, kumtajirisha, then baada ya hapo ndo ataanza kuitana mke na mume. Again, Harmonize bwana, Sarafina, Harmonize amekuja kusemaje? Mikono ya mtoto wa kike ina kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza kubandika kucha, kazi ya pili kuzishika nywele zake vizuri, kazi ya tatu kufungua zawadi, kazi ya nne, kazi ya tatu kufungua zawadi pamoja na kuhesabu hela tena ziwe
Dola.
dolari. Kazi ya nne kushika funguo za gari full, kamaliza. Hizo kazi zingine hazimuhusu mtoto wa kike.
Ai, Medi anasemaga ai.
Ai.
Hii ni nzuri bana, kama Harmonize anataka ampe madeko mtoto wa watu hivi.
Yes.
Ah, hamna mtu ambaye anapenda shida, trust me. Ah, though.
The next woman to Harmonize, she going to live a very better life.
Ah, yeah? Umejaribu kwenda na ile no matter what.
No matter what. Yaani Harmonize kama kapania sana kwa huyo ambaye anakuja, kama kapania kwamba anataka mweke katika mazingira fulani.
Anatutengeneza naye. Anatutengeneza huyu.
Au?
Kwamba kazi za mikono yetu.
Mikono ya watoto wa kike.
Mikono yetu.
Wewe ulijikataa kwa sababu last time nikakwambia kwamba mchongo wa kupata
Mimi sasa huyu Yeye amesema mtoto wa kike, hajasema mwanamke wake. Mimi sitaki mchongo na pesa za huyu bwana mjeshi, bwana Konde. Hapana. Ila anasema mikono ya watoto wa kike ni kubandika kucha, kuzishika nywele zake vizuri, kufungua zawadi pamoja na kuhesabu hela tena ziwe dola, na kushika funguo za gari.
Tena ziwe dola ya nne kushika funguo za gari. Kabla tujalizungumzia hilo Sarafina, Harmonize inaonekana, unajua ni muda mfupi tangia ile break up imetokea kati yake na Kajala, lakini anaonekana mtu ambaye yuko happy kwa sababu mtu mpaka unaposti hivi means kwamba sidhani kama unakuwa na zile stress deep sana mpaka unaposti vitu kama hivi.
Ko? Unajua kitu gani kina click kichwani kwangu? Ni kwamba kile kipindi cha mwanzo yeye ndo alikosea. Labda this time yeye ndo alikosewa.
Kuna watu wanasema kwamba kipindi cha mwanzoni Harmonize kama yeye ndo alipigwa KO. Kwa hiyo sasa alipigwa KO yeye, umeelewa, na Kajala.
Yaani yeye ndo alizingua.
Kwa hiyo akajitafuta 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 katika namna kuweza kufanya revenge, umeelewa. Baada ya hapo naye akapiga KO. Hayo ni mazungumzo ya watu, sina uhakika. Na ndio maana unamwona ina kwa muda mfupi sana tangia break up imetokea, lakini uone tu kwamba eti labda mtu labda yuko katika ile mawazo nini nini.
Yaani
Huenda hata zile kuvishana pete, yani zilikuwa ni script, watu walikuwa kwenye drama zao.
mi sitaki bana.
I'm trying to say that kwa sababu kwa hivi inavyoonekana, unajua kiukweli kwa mfano kwa kweli Sarafina, kwa mpenzi ambaye mtu ambaye umempenda kidhati kabisa, break up yani kwa muda mfupi, alafu ukawa unaonekana unafanya vitu kama unafanya Harmonize kupost kama hivi.
Bongo ina mambo mengi. Labda amekosewa, ndo nachokwambia. Yaani labda yeye ndo kamuacha.
Not hata kama yani linapokuja swala la watu kupendana kidhati, no matter kwamba ulikosea umekosewa, lakini ndani ya muda mfupi tu kuanza kupost vitu kama hivyo, man, lazima uonekane.
Nianze niseme ile kauli ya mwanzo ulionikataza. Amewahi pendwa kwa dhati nawe. Makonde. Huyu Makonde. I don't know, lakini
Au inawezekana labda kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho Vanessa na Jux wanaachana, walisema kwamba walikuwa tayari wana miezi 10 kila mtu alishakuwa anafanya harakati zake. Kwa hata watu walivyoanza kujua,
hata miezi 10 haijaisha tangu warudiane. Miezi 10 si karibu mwaka huo jamani.
so huenda ikawa labda wao tayari walishaanza kupishana pishana. Unajua tumkishaanza kupishana taratibu naanza kupunguzana, mnaanza kutoana taratibu.
Oh yeah?
Kwa mpaka sasa watu wanakuja kujua, nyie tayari muda mrefu ni kila mtu kashamtoa mwenzake.
Asa unaweza ukakuta ndo ulichokisema mara ya kwanza. Labda vitu vyote vilivyokuwa vinatokea vilikuwa scripted.
Zilikuwa scripting.
Kwamba mimi na wewe tutaishi maisha haya kwa miezi 2 labda. After hapo ndakukesh kitu chako na wewe nakupa advance, tukimalizana na kumalizia, na ile gari utabaki nayo, ni sehemu ya mshahara bana.
So utabaki na okay, ni sehemu ya makubaliano.
Huenda.
Ni kama wanavyofanya wenzetu, umeelewa, na ndoa fulani kwa za mikataba yani. Oa miezi 3. Yani tunamaliza hapa, baada ya hapo kila mtu anaendelea na mchongo wake.
Na hapo hamna kukoseana, yani tunapendana kindakindaki.
Yani tunapendana, tunapendana.
Harmonize bana. Kwa hiyo kazi za mikono ya watoto wake, kwa mimi mikono yangu mbona
Wewe sasa Sarafina, mikono yako sijui kazi yake nini? Kwa sababu hapa my friend, hapa kwanza nikianza kwenye kubandika kucha sawa.
Halo, dola, funguo ya gari. No. No, mi siwezi kubandika. I have beautiful nails.
Mpaka kucha kwako zimekushinda.
Yeah.
Umeelewa? Kushika nywele sawa.
Kushika nywele naweza.
Kufungua, kuhesabu hela tena dola. Hapo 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 ndugu yangu, I know you.
Hapo utaza ndo ulipo. Hapo ndo ulipo.
I know you. Yaani kwenye dola hapo haupo. Funguo za gari za boss.
Kushika funguo za gari, nashika za Riki.
Za boss, of course, kwa sababu na at least boss wetu ana gari nzuri.
Kuna shida gani?
Range.
Range niache kwanza. Mimi sitaki ujue.
Okay, lakini ya yote kwa yote Harmonize inaonekana kwamba this time anaenda kuwa katika mahusiano ambayo yatakuwa na tofauti na yale ambayo and mimi na expect mahusiano fulani ambayo yatakuwa very, tunasema luxury, vitu kama show off nyingi sana, umeelewa?
Vibandawazi vingi.
Vibandawazi vingi sana.
Unajua siku moja nilikuwa naenda zangu beach. Ununio kule. Njiani wakati naenda, kipindi hicho Harmonize yuko na Brianna.
Brianna, right?
Alikuwa anapita na kibandawazi chake kimoja cha kijani kama umewahi kukiona.
Yes.
Kakiacha wazi, alafu kuna kijua fulani hivi.
Ile si gari ya Sara ile.
Yeah, ndio hiyo alikuwa na claim kwamba ni ya kwake.
Gari ya Sara si ndio ile ambayo imerudi au hujarudi?
Sijui kama imerudi, ila nilimuona yuko na Brianna, yani that man jamani, sijui anahisi yuko Los Angeles, sijui anahisi yuko wapi.
Wenzetu bwana, ukiona hivyo sehemu fulani baridi nini, yani kuna kiali fulani hivi, lakini jua kali kibanda wazi.
Sijui unanielewa.
Najaribu kukuelewa sana sana tena sana, lakini of course hebu tuizungumzie katika namna ya kuweza maybe kutengeneza attention. Umeelewa? Pia tunaweza tukaizungumzia hiyo.
Anaweza asipate mwanamke pia.
Umeelewa? Lakini pia Harmonize kweli kwa niko single kweli mpaka sasa hivi. Unajua kwa mtu kama Harmonize ni kuwa single ni labda yeye mwenyewe kutaka.
Lakini unajua mahusiano sio kuhusiana na kila mtu. Nani ambaye moyo wako unapoa? Unajua moyo unaweza ukaruka ruka kote ukafika sehemu ukatulia tulie ukasinzia kabisa.
Yaani mwenyewe ukatulia yani.
Sasa hapo hajapapata Makonde yule. Alijipata kwa Mama Paula, lakini ndio hivyo hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Asi ndo kama tunavyosema huenda kwa Mama Paula zilikuwa ni script tu, yani watu walikuwa na michongo yao.
Huenda, lakini huenda naye alijipata.
Kwa sababu ukiangalia na watu wakavishana mapete, tattoos zikaongezeka miguuni nini nini nini.
Na waliongeza watu wengine ambao walipata sonona.
Japo
Unaona, hawa si wameanza juzi tu wanavishana pete, mimi na boyfriend wangu tuna miaka 5.
wanavishana pete. Yaani kuna wali inspire baadhi ya watu kuona kwamba aige bana. Au na hivi tu wameweza kuvishana pete, kuvalishana pete. Watu wakavalishana mapete ni kumbe watu labda walikuwa kwenye mascript yao.
Sema namtaka msanii mmoja na sisi tutengeneze script yetu. Au ndashindwa?
Mimi sasa ngoja nikuchagulie, yupo Kontawa.
He, huyu anafanya haraka. Mimi sitaki, natania.
Yote kwa yote Harmonize anaonekana yupo serious na kile ambacho anakizungumza kuhusiana na mwanamke ambaye ataenda kuwa naye katika mahusiano. Atufahamu kwamba tayari kama yupo naye au bado, lakini anachokisema ni kwamba, ama kinachoonekana tafasiri yake ni kwamba huyu mwanamke ataenda kuishi naye maisha fulani show off sana, na atakuwa yani atafanya nikisema kufanya kufuru nitakuwa nimepatia. Not kufanya kufuru.
Usiseme hivyo. Useme ataishi maisha luxury kama ulivyosema.
Yes, maisha luxury, and huyo mwanamke ataenda kufaidi gari, ndinga, ataenda kupewa utajiri, ataenda kupewa utajiri,
Sema mwanangu Charming. Mwanangu Charming. Wewe bora tu ulizaliwa upambanie familia. Wewe?
ataenda kuzishika dola.
Hapana.
Okay.
Wapenda hela sana Charming.
Kwako mwanafamilia wa Rick Media, uwanja wa kwako kuweza kuzungumza lolote kuhusiana na hili swala la Harmonize kuonekana yuko serious sana katika swala lake la kumtafuta mpenzi mpya, lakini kuofa vitu vingi na hata kusema na hata kutengeneza tafasiri ya kwamba mwanamke ataenda kuwa naye atakuwa ataishi maisha ya raha tofauti na mahusiano, ama tunaweza kusema na wanawake ambao alishawahi kuwa.
Walipita.